Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 22 inapendekeza kuongeza vifungu vya 36A kubwa, 36A B kubwa, 36C kubwa na 36D kubwa, 36E kubwa na 36F kubwa mara baada ya kifungu cha 36 kwa lengo la kuweka masharti yanayohusu hadhi maalum, special status, kwa raia wa nchi nyingine ambaye aliwahi kuwa raia wa Tanzania au mwenye asili ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, maudhui yaliyopo kwenye ibara hii sitayasoma kwa vile serikali imeshayaondoa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya sita ya mswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya ardhi sura 113. Marekebisho hayo yanafafanuliwa katika ibara ya 29 hadi ya 31 ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu hii ya sita pia sitaisoma kwa sababu serikali imekubali kuondoa mapendekezo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze kwenye maoni na ushauri wa kamati kuhusu marekebisho yanayopendekeza suala la hadhi maalum, special status, kupitia diaspora. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara mbalimbali za sehemu ya 5 na sehemu ya 6 ya mswada huu yanalenga kuwapa watu wasio raia lakini wenye asili ya Tanzania hadhi maalum, yani special status, hadhi ambayo inaambatana na haki mbalimbali ikiwemo umiliki wa ardhi ya jumla na ardhi ya vijiji. Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo ya serikali kwenye utoaji wa hadhi hiyo kwa raia ambao sio wa Tanzania lakini wana asili ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, ili kutekeleza azma hiyo kwa ufanisi zaidi, kamati ilishauriana na serikali kuhusu mambo yafuatayo. Moja, umuhimu wa ukamilishaji wa sera mbalimbali za nchi zikiwemo sera ya ardhi na sera ya mambo ya nje ili sheria zitakazotungwa ziendane na sera za nchi. Mbili, takwimu ya idadi ya walengwa ifahamike ili kamati iweze kupima athari na manufaa ya mapendekezo hayo. Na tatu, umuhimu wa kuwa na sheria mahususi itakayofafanua kwa upana wake masuala ya diaspora kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia mjadala mpana na mashauriano ya kina ya kamati na serikali, tunaipongeza sana serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri huo uliotolewa na kamati, na katika hili serikali imeondoa sehemu hizo zote mbili.